Fitness. Showtime.
Mambo vipi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chako cha Live Fitness Showtime. Leo tumeingia site, tumeingia chimbo huko ambapo mabondia wanapatikana. Unaona hii kitu? Hii kitu ni noma sana ambapo hapa wanapatikana wengi sana, lakini leo nipo na moja ya bondia ambaye anapigana na uzito wa juu, wenyewe wataalamu wanaita heavy weight. Karibu, njoo umuone. Na hii ni site, kwa hiyo usishangae kile ambacho unakiona. Kama unavyoona kuna hii hapa begi na hapa ndo unavyoona huyu ndio jamaa ambaye ninaye hapa leo. Kwa hiyo yeye ataenda kusema yale ambayo anayo amejipanga. Unaona the way anavyotrot, the way jasho linavyotiririka, haya yote unapata hapa hapa UKC TV katika Live Fitness Showtime. Karibu.
Life Fitness.
Eh bwana, anakuaje?
Eh bana, poa vipi?
Naona ile ile jasho limetoka mwanangu.
Alright kabisa. Kama kawaida bro.
Vipi?
Bana, mimi niko vizuri.
UKC TV, watazamaji wataka kukuona na kujua jina lako, jina gani, alafu zeni tujue kishu kubwa ambayo tunayo.
Okay.
Najua Live Fitness Showtime is all about ngumi, ni vitasa, mawe, hivyo hivyo.
Okay. Sawa sawa.
Jitambulishe jina lako then tujue kile ambacho tupige story mob, tupige mitikasi mingi ambayo ngumi tuweze kuisogeza mbele.
Ya, kabla yote mimi naitwa Atanas Zeno Mgungus. Jina lingine la kufahamika ni Heavyweight wa Kibamba, Green Star Double Barrel Pilato Mweusi. Tupo katika shughuli hizi tu kwa muda mrefu, ila kwa sababu ya move tofauti, kwa hiyo wakati fulani tunakuwa tuonekani kwenye viwanja, lakini tupo na tumekuja katika namna kama hii. Lakini heshima za kutosha kwa UKC TV chini ya manager Mr. Dragon.
Mabondia uzito wa juu ni wachache sana. Mimi mwenyewe kwanza nimeshtuka kusikia kwamba unapigana uzito wa juu. Nini, mbona muonekani sasa?
Okay, la bwana, swali zuri ndugu mtangazaji, lakini sijakufahamu unaitwa nani?
Okay, mimi naitwa Richard.
Okay.
Yeah.
Unashukuru sana Mr. Richard kwa swali lako. Kimsingi ni kwamba unajua asili ya boxing ni ya ma heavyweight tokea historia ya dunia inaanza nchi za Ulaya na zingine, kwa unakuta supporting card ndio zinaweza zikacheza middleweight hata buti mbili, lightweight na hivyo, lakini boxing yenyewe ni ya matembo ambao ndio ma heavyweight. Lakini kwa nchi yetu labda kwa sababu ya figa tu kwamba makabila yetu wengi yanaonekana ni weight ndogo, kwa hiyo hata ndugu zetu mapromota wamefocus sana kwa weight ndogo, lakini ma heavyweight wapo. Kwa kumbukumbu yangu tuko tunafika hata 14.
Kipi ambacho kinafanya nyie msionekane sana?
Ni kama nilivyoongea, kuna shida fulani ambayo iko katika management kwenye upande wa watu ambao wanapewa hisani ya kuandaa mapambano, ile tu tabia ya kufocus kwenye hizo, kwa sababu labda hawana ule utaratibu wa kuingia kiwandani kama wanavyofanya kina General Kaizum, kujua gym hii na ma heavyweight wangapi au nini. Kwa mapromota unakuta wanachukua mabondia ambao wanasikia tu labda majina yao, lakini kumbe huku chini kuna machampioni wa kutosha kwenye level tofauti. Kwa hiyo swala tu mapromota wajifunze kuwatafuta watu wanaweza wakawasaidia kuwa na heavyweight.
Lakini ngoja kwanza.
Ndio.
Nasikia kuna kasumba bwana, nyie wenyewe mnaogopana kwamba mimi nikipigana na yule pale atanishusha, mimi nikipigana na yule pale kitatokea hivi. Hiyo ipoje?
Nafikiri ni uelewa mbovu kwenye mchezo huu. Ni mchezo na sometime ukiwa defeated haujawa defeated maisha yako yote. Wakina Mohamed Ali, wakina Joe Frazier, Joe Louis wamepoteza, kina Rashidi Matumla, mtu anapoteza, lakini ile inakupa muda wa kurudi kujiuliza na kutrain tena. Wewe ukitaka tu uonekanike unashinda kwa kutafuta watu ambao hawana uwezo, unakuwa sio champion wa kweli.
Umezungumzia swala la kushinda hapo. Wewe binafsi mpaka sasa hivi una mapambano mangapi?
Okay, kwenye upande wa professional boxing nimecheza mapambano manne. Nimeshinda mapambano mawili, moja nimedraw, moja nimepoteza kwa mazingira, lakini nimekubali.
Kwa nini za mazingira?
Ya, kuna mazingira sometime, lakini actually nimekubali defeat, ndio maana tuko kiwandani hapa tunatengeneza tena material.
Fight ipi ambayo wadau wako na wapenzi wako wangetaka kujua hapo ili wajue kama fight kwa tarehe fulani kuna fight ya heavyweight inakuja na jamaa wetu atapigana?
Okay, kimsingi siwezi nikatoa assurance 100%, lakini kuna mtumi wangu mmoja champion anaitwa Dickson Mwakisopile heavyweight wa Zanzibar. Yule tunadaiana kimchezo, yani ni mtumi wangu, tunahitaji kukutana anytime. Kwa hiyo kuna promoter ambaye anajaribu kusuka mipango, lakini naweza nisongee sana kwa sababu bado hatujafikia utaratibu fulani wa kuthibitisha, lakini ikikaa fresh your fight tutacheza kwenye tarehe 25.
Mimi nilikuwa najua kumbe kiraia tu ndio kuna watuhumiwa. Kwa hadi kwenye ngumi pia kuna watuhumiwa.
Hayo ni maneno tu, terminology fulani za mazingira kama haya.
Ila ni bondia au.
Sasa kwenye kama ni mtumia wako kwenye fight itakuwaje? Si mtapasuana ndugu yangu.
Ya, si unajua bwana, ndo mchezo, lakini pia sio mbaya, ni mchezo wetu, yani hivyo.
Sawa, mimi na mambo mawili ambayo ningependa unisaidie.
Ndio.
Kwanza ni ushauri kwa mabondia ambao wapo kwenye heavyweight. Cha pili ni wale madogo ambao wanapigana na wana ndoto za kufika kule ambapo wanaona mabondia wengine. Wewe maneno yako katika hizo vitu viwili yapoje?
Okay, kwa ma heavyweight wenzangu nafikiri kikubwa ni ile tunahitaji tu tuonane ana kwa ana, mapromota watokee, watupe, tusaini, tuingie tucheze, kwa sababu tunakuwa watu wazima. Unakuta ma heavyweight wengi tuko over 30, kwa hiyo manake tunaenda na muda. Kwa hiyo nafika kipindi wewe uko willing, umri ushakutupa mkono, wewe kama champion umeukubali mchezo, njoo tuna train, tunapigana, anayeshinda anayeshindwa, wote tunajifunza. Kwa hiyo heavyweight jitokezeni, yani msiwe mnachagua mtu yoyote maadamu yuko kwenye uzito na wewe ndio maisha yako mchezo, no fear, yani nenda forward, watu tusaini tucheze. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini pia huu ni ushauri kwa division zote heavyweight na pia hata weight ndogo, kwamba nidhamu tu tunahitaji kwenye maisha yetu. Nidhamu kuanzia lifestyle, jinsi unavyokula, unavyokunywa, ulevi, nini, uvutaji, sio vitu ambavyo vinaweza vikakutengenezea wewe maisha mazuri. Unaona, kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Unajua nchi hizi za Kiafrika ni kwamba champion akishasikika sana, labda ameenda abroad au kwa mfano sijui labda Dullah Mbabe au mathalani Mwakinyo au huyu Nasibu Ramadhani. Kwa hiyo serikali yenyewe inakuta ina focus kwa mtu baada ya kufocus kwenye system kwamba okay, kuna mabondia katika nchi yetu, tunajua kuna chama cha mabondia, kuna management. Kwa hiyo tutengeneze ule uhalali kwamba kila champion mwenye uwezo aweze kupata fursa akacheze sehemu either ndani au nje ya nchi na apate stake zake. Ila hakuna system hiyo, ni ile tu bondia na force anavyojua labda na baadhi ya watu wake wachache, akishaonekana pale. Kwa hiyo nakuta watu wa kiserikali unahitaji kupiga naye picha, ataenda Ikulu au sehemu nyingine, lakini system kama serikali bado iko very poor katika hilo. Lakini nafikiri kila wilaya serikali inaweza kufanya project kukawa kuna magym makubwa mbali na gym zetu kama hizi, labda Ubungo hapa kutakiwa kuna gym kubwa, champion anatoka sehemu yote, bwana mimi nataka nikatrain pale hivyo. Tuna katika hali ya kukuza mchezo kwa vitendo.
Life Fitness.
Bondia yangu namkubali, namtegemea, namwamini na ni bonge la bondia. Naamini heavyweight wa Tanzania wajipange sana kwa uchampioni wangu. Bonge la champion namkubali. Mimi nimeishia hapo.
Kuna swali nimemuuliza hapa la kuhusu mabondia wa heavyweight kupotea na wengine kutoonekana vizuri na kupelekea mpaka ngumi kutawaliwa na level zingine na kuonekana kama heavyweight hawapo. Wewe unalionaje?
Hilo ni mashaka sana kwa sababu heavyweight ni ngumi ni za kwao. Sema kwa hapa Tanzania mara nyingi weight ndogo ndo zinathaminiwa kushinda heavyweight kwa sababu ni wachache heavyweight. Uzito mdogo ni wengi, kwa hiyo heavyweight ni wachache. Kwa hiyo nao inapaswa heavyweight kujituma kwa sababu bila kujituma hawezi kuonekana.
Je, wewe ushapokea pambano lolote kwa bondia wako alafu watu wakakacha?
Ya, mapambano yanatokea, watu wanakacha wanakimbia kwa sababu bondia yangu namkubali na ni bondia kweli na ana sifa nyingi za kuwa champion.
Life Fitness.
Kwa upande wangu mimi na kitu kidogo ambacho nilikuwa napenda kuzungumza upande wa swala la heavyweight, mabondia wa heavyweight hapa Tanzania, mtazamo wangu na fikra yangu au jinsi tunavyoona ngumi zinavyokwenda hapa nyumbani Tanzania, mabondia wa heavyweight wanakosa support, mabondia wa heavyweight wanakosa challenge. Sababu inayosababisha wao kukosa challenge ni kutokana na kwamba mabondia kwanza wanaogopana, moja. Sababu ya pili, mabondia wanabebana. Umeshaelewa kwamba promoter fulani ana bondia wake, anambeba beba, anamtafutia mabondia ambao kusema kweli hawana viwango. Ushaona, tunaweza kusema bondia ambao ndizi, ili kuweza kumnyanyua bondia wake. Umeona, ili uweze kupata bondia mzuri lazima uchezeshe bondia mzuri na bondia mzuri. Tunaposema kwamba mabondia wanakosa challenge wa heavyweight, si kwamba mabondia wa heavyweight Tanzania wapo. Mabondia wa heavyweight Tanzania wapo wengi tu. Umeshaona maana, lakini wanakosa nafasi kutokana na kwamba wanaogopana. Promoter unakuta na bondia wake, anaogopa bondia wake kucheza na bondia fulani. Hapo tunashindwa kupata mabondia ambao ni mabingwa, tunashindwa kupata mabondia ambao ni machampion, kutengeneza machampion wa uzito wa heavyweight Tanzania. Sababu mojawapo ni hizo.
Promota wanakumbatia mabondia wao, ushaona man, wanawatafutia mabondia ambao hawana uwezo, hawana nini, ili waonekane katika njia ambayo ya tunaweza kusema janja janja. Sisi tunataka bana challenge mabondia, mapromota wa support mabondia wa heavyweight, wawape mabondia waonekane, mabondia wacheze, wawape chance ili tuweze kupata mabondia wa uzito wa juu na wao vile vile waonekane, kwa sababu katika uzito mwingine kutoka super middle kushuka chini, super middle, light middle, nini hizi nyingine zote, mabondia wako wengi na wanafanya vizuri kusema kweli. Tunashukuru sana kwa support kama, lakini tunaomba mapromota wasikate tamaa, waendelee kutoa support kwa mabondia wa heavyweight, wawape nafasi waonekane. Mmoja wapo mabondia wa heavyweight wazuri na wako katika kiwango kizuri. Umeona huyo hapa ambaye ulimuona sasa. Ni bondia mzuri sana, ni bondia ana moyo, ni bondia ambaye ana discipline, ni bondia ambaye ana ngumi. Kunasema mkiweka kazi unaona kazi nzuri. Umeona maana, ili tupate mabondia wazuri, tunataka mabondia wa heavyweight wapate nafasi ya kupata challenge, wapewe nafasi na mapromota, na mapromota wasiogope kuwachezesha mabondia wazuri kwa mabondia wazuri, ili tuweze kupata mabondia wazuri wa uzito wa juu Tanzania. Yangu ni hayo machache, sina mengine. Asante sana.
Shukrani. Haya ndio ambayo umesikia kutoka kwa mdau kwamba mapromota, mabondia pamoja na uongozi, mjaribuni kuweka namna ambayo heavyweight wanaweza kupata heshima yao. Umesikia kwamba mapromota wanabeba mapromota wao, wanaandaa kwa mabondia ambao hawana uzito mzuri ili tu bondia mmoja aonekane ana kiwango, lakini ukija kumpima na bondia mwingine hamna kitu kabisa. Hayo yote unapata hapa hapa UKC TV Live Fitness Showtime. Mimi ni Richard Deogratias. Tukutane tena muda na wakati kama huu. Ciao.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.